Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema kwamba watapigania amani katika eneo la Mashariki ya Kati na watahakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa na utulivu baada ya makundi ya kigaidi kuendesha ukatili katika maeneo mbalimbali ya Mashariki ya Kati. Rais Pezeshkian wa Iran amesema hayo akisema kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itapigania amani, utulivu na usalama katika eneo hilo zima la Asia Magharibi, na kwamba nchi jirani ya Iraq hivi sasa inapitia kipindi cha utulivu na ustawi baada ya kulishinda genge la kigaidi la Daesh ICC. Rais huyo wa Iran amesema hayo mbele ya waandishi wa habari baada ya kukutana na waziri mkuu wa Iraq Mohammed Shia al-Sudani aliyewasili hapo Teheran siku ya Jumatano ya Januari 8 kwa ziara rasmi ya kikazi. Pezeshkian amesema Jamhuri ya Iraq ni nchi muhimu katika ujirani wetu na ni mshirika wa kimkakati wa Iran. Tunafurahi kuona kwamba uhusiano wetu unaendelea kuwa mzuri katika kiwango cha juu. Ushirikiano huo unazidi kustawi siku baada ya siku. Ndege ya waziri mkuu wa Iraq imetua mjini Teheran siku ya Jumatano na imelakiwa na waziri wa fedha wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Abdul Nasir Himmat. Baadaye akakutana na Pezeshkian, rais wa Iran, katika jumba la kihistoria na la kiutamaduni la Saad Abad huko Teheran. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudani amesema kuwa ziara yake hiyo imefanyika kama sehemu ya kuimarisha ushirikiano na mawasiliano baina ya Iraq na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kadhalika amesifu matunda mazuri ya safari ya Rais Pezeshkian nchini Iraq ambayo ilijikita kwenye masuala mbalimbali ya kiuchumi, kimaendeleo, kijamii, kidini na kimkakati. Safari ya waziri mkuu wa Iraq hapo nchini Iran imekuja kama majibu ya safari ya mwaka uliopita iliyofanywa na Rais Masoud Pezeshkian nchini Iraq, ambapo alitembelea Baghdad, mji na miji mitakatifu ya Karbala na Najaf, mji wa kusini mwa Iraq wa Basra na mkoa wa Kurdistan wa Iraq wenye utawala wa ndani. Iraq inapambana na ugaidi unaoendeshwa na mataifa ya Magharibi na Israel, huku na mara kwa mara imekuwa ikiitaka Marekani na vikosi vinavyoongozwa na Washington kuondoka katika ardhi ya nchi hiyo. Hata hivyo, mpango wa Iran na Iraq ni kuona maeneo hayo yanakuwa na amani muda wote, lakini pia kuondoa makundi yote ya waasi hasa ya kigaidi, makundi ambayo yamekuwa yakifanya mashambulizi dhidi ya serikali, lakini pia yakipanga kufanya mapinduzi katika serikali hizo, ambayo wanadai kwamba baadhi yao yamekuwa yakifadhiliwa na mataifa ya Magharibi. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.